Na tunafikiri ni muda mwafaka kuweza kuanza press conference yetu, na leo tuko na furaha kubwa, tuko na Dr. Ndugu Kasudia na Dr. JJ, na mimi nafahamika kama Profesa Kashaga, na sasa hivi natumia trader, I'm a trader. Lakini leo tutakuwa tunakwenda kuzungumzia swala zima la mafuta ya ulimbo. Nafikiri ni version nyingi zishafanyika, takriban version zaidi ya 10 kuhusiana na mafuta ya ulimbo, na version zetu zimekuwa tukizungumza sisi direct kuwalenga customers, kuwalenga watu, lakini leo hawa ndugu zangu madaktari watapendelea kuvaa uhusika wa wagonjwa na baadhi ya watu wengine katika kuulizaji maswali, kwa sababu wako na experience kuhusiana na mafuta ya ulimbo. Kwa hiyo wana maswali mengi ambayo watu wengi wangependa kuyafahamu hayo maswali na kupata majibu yake. Nafikiri nikianza na Dr. Kasudia, yeye kwa research yake na watu walivyoweza kuwasikia huko na field yake, watu wanaozungumziaje ulimbo? Kwa hiyo unavyofahamu natoka umeanza career hii, Dr. Kasudia.
Ulimbo umekuwa ukiongelea katika hali ya kuwasaidia katika kufika kileleni, lakini tatizo ni kwamba bado kuna watu wanalalamika kwa nini hawawezi kufika kileleni, inasababishwa na nini na inawasumbua sana.
Ndio. Kwa hiyo bado still watu wanatumia ulimbo lakini bado wanashindwa kuachieve malengo yao au
Labda baada ya kutumia ulimbo inawasaidia sana, wana achieve katika goal zao, lakini wengi wanauliza maswali, kwa nini inakuwa hawafikishwi kileleni?
Okay, right. Nafikiri tumsikie na JJ naye anasemaje maswali ambayo kutokana na research yake yaliyokuwa yakifungamana sana kuhusiana na project ya ulimbo.
Yani unajua ni fursa nzuri sana kuipata leo katika conference na imani kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumzia leo kuhusiana na ulimbo. Kwanza, the first issues kwenye ulimbo, mara nyingi sana watu wanalengea maswali kama je, ulimbo tukisema ni kitu cha asili sana sana, sasa hivi vitu vya asili vimekuwa vingi na kila mtu, kila dawa na produce ni asili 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 asili. Je, uasili wa ulimbo unatokana kwenye nini sana?
Kwa nafikiri jambo zuri, tutaanza na swali namba 1 la Dr. Kasudia kuwakilisha walengwa wake ambao kutokana na research yake, ambao swali namba 1 litakuwa kama linavyokwenda ifuatavyo. Ni kwamba tunapozungumzia mwanamke kufika kileleni, nafikiri kwa mimi kwa professional yangu nimegawanya hii category katika makundi mawili, ambao kundi namba 1 nasema ni lifestyle na kundi namba 2 nazungumzia afya. Kwa hiyo kwa experience yangu ni kwamba ili mwanamke aweze kufika kileleni lazima amechi na hizi concept mbili, kwa sababu zinategemeana. Unajua kuna baadhi ya magonjwa au kuna baadhi ya vitu automatically vinamfanya mwanamke ashindwe kufika kileleni. Kwa hiyo nitaanza katika kundi la afya. Kuna kundi la afya, mwanamke anaweza kupata tatizo la hormone
Imbalance.
Kwa hiyo akipata tatizo la hormone imbalance, kwa mwanamke anakuwa hawezi kuproduce zile mbegu zake za hisia. Kama ilivyokuwa mwanaume anapata zile mbegu kadhaa na mbegu ni nyingi ambazo zinamuongezea hamasa ili aweze kushiriki tendo la nini?
La ndoa.
Tendo la ndoa. Kwa hiyo na pia kuna matatizo kama mwanamke anaweza kusumbuliwa sana na chango la muda mrefu, chango la uzazi ambalo linabadilisha siku zake, pia matatizo kama fungus za sehemu za siri ambazo zinatoa zile hisia za kawaida. Sababu kama mwanamke anaweza kutoa harufu mbaya ukeni, anakuwa na bakteria, anawashwa. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu vya kiafya ambavyo vinapelekea mwanamke asiweze kufika kileleni, hiyo automatically. Lakini pia tukija katika kipengele hicho cha kiafya, pia kuna kasumba kubwa sasa hivi ambayo wanawake wengi wameshindwa kuifahamu. Kuna kipengele zima cha jini mahaba. Kwa mwanamke mwenye jini mahaba kufika kileleni maga ni ngumu sana. Kwa sababu unapozungumzia mtu mwenye jini mahaba ni kwa ni mwanamke aliolewa tayari.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa au tendo la jimai na nini na jini tena kwa muda nini? Kwa muda mrefu. Kwa hizo kwanza ni sababu ambazo za upande wa afya ambao unapelekea mwanamke asiweze kufika wapi?
Kileleni.
Kileleni. Kwa hiyo tukija katika swala zima la lifestyle, kuna mambo mengi ambayo yanafanya preparation ya tendo la ndoa kwanza. Labda mathalan wewe hauna mahusiano mazuri na mke wako au yeye hana mahusiano mazuri na mume wake. Kwa hiyo mume wake anamzania kuwa na wanawake wengi sana, au mume wake hamhudumii, ampe huduma za kutosha. Kwa hiyo yani itakuwa ni aghalabu sana kuingia katika tendo hilo la ndoa alafu yeye akawa ana enjoy na kufurahia kwa mtu ambaye anamnyanyasa na kumtesa. Kwa sababu hili jambo linategemeana na kisaikolojia na maandalizi, au mfano uliokuwa hai. Unaweza kuta mwanamke una mkopo, alafu marejesho ni Jumatatu.
Pink Pride.
Alafu wewe hiyo ni siku ya Jumapili usiku.
Vikoba.
Sasa Prof, na swali lingine la haraka haraka hapa. Je, umri unachangia chochote kuhusiana na kutokufika haraka kileleni?
Umri hawezi
Maana hili swali nimekutana nalo sana.
Umri hauwezi kuchangia, lakini umri unakuja kuchangia. Kuna case study kama za kushika mimba. Kwa kuna umri ambao ukifika mwanamke mayai yake kupevuka inakuwa kurutubishwa, hawezi kupokea tena. Hiyo takriban wanakadiria kuanzia miaka 45 hivi mwanamke zoezi yake la kushika ujauzito linakuwa ni gumu, lakini swala zima la hamu na hiyo hamasa linabaki kuwa pale pale. Lakini pia kuna umri sahihi wa kama labda mathalan naweza kusema kuna umri labda swala kuna watoto
Miaka 19 hivi kwa mfano, 20.
au ni nazungumzia mtu wote aliobaligh tayari kavunja ungo, au mwanamke aliyokuwa tayari ametimia kwa ajili ya matumizi ya masuala ya ndoa.
Okay.
Kwa ni mtu sahihi kuhusiana na jambo hilo la tendo la ndoa na kupata hiyo hamasa. Lakini naweza kusema pia umri, kama tukiwabeba hiyo hoja ya umri kuchangia, labda mtu anaweza kafika umri mkubwa, umeenda miaka 80, miaka 70. Kwa hiyo nafikiri hata uzokuwa na tension kama alivyokuwa kijana. Sio nifahamu hapo, sio nitakuwa nimejibu vizuri.
Nimekuelewa. Hasa ilikuwa swali langu kwenye umri mdogo basi, ila huku umri mkubwa nimeelewa kwenye umri mdogo zaidi.
Ndio. Nafikiri ulisema swali lako la pili ni kwamba
Lilikuwa limelengea kwenye ni uasilia upi ukiuzungumzia ulimbo, tukiachana na hivi vitu vingine tunavyozungumzia ni vya asili, au upi uasili wa ulimbo?
uasili wa ulimbo kwanza ni mafuta ambayo yanapatikana na vitu ambavyo vinafahamika na tumevibainisha, ambayo yanatokana kwanza na nazi, tumebainisha kuna zaituni, tumebainisha kuna almondi, tumebainisha kuna alighaza, miski.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika mfumo wa maisha yetu ya kawaida ya kila siku, na mtu fulani anavifahamu na anavijua. Labda mathalani mimi nishafanya project nyingi na kampuni tofauti tofauti. Kweli bidhaa inaweza kasemekana bidhaa ni ya food supplement na imetengenezwa kitu cha asili. Labda mathalani kitu cha asili unaweza kaambia imetengenezwa na Multimark. Wewe ushakuiona Multimark?
Sijawahi kuona.
Hata kuisikia
Lakini inafahamika ni kitu cha asili.
cha asili.
Kwa hiyo ndio kama alivyosema mjengo wa swali ni vitu vya asili, lakini kuna vingine kidogo vinakuwa complicated kwa sababu hujakuviona na kuvisikia, lakini vitu vyote genuine vya ulimbo vimetokana na vitu ambavyo wewe unavifahamu, unavijua. Kwa mfano mti wa ulimbo, labda hata miaka hii ndio hujui mti wa ulimbo ni mti gani.
Sahihi.
Lakini hapo mti wa ulimbo ulikuwa hujautaja hapo.
Hizo ni extra mind, kwa sababu uwezo sababu kitu ina kaunti ya mchezo na vitu 20, unataka di process. Labda nilivyosema nazi, mbona nazi inatoa tui.
Okay, katengeneze na wewe kwako.
Sasa inakuwaje haya mafuta yamepatikana kwa njia gani wakati nazi inatoa tui?
Hapana.
Kwa hiyo unataja tu ni hivyo kwa ajili ya kuokoa muda, kwa sababu muda usije kwa mwingi. Nafikiri kama kuna swali lingine katika research zenu mlizozifanya.
Research nyingine sana sana kwa je, labda tunapomzungumzia mwanamke tu kwenye kupata utamu, kufika kileleni, je, labda upande wa mwanaume kuna faida gani nyingine? Kwa sababu
Upande wa wanaume faida ziko nyingi, nitazielezea, lakini mimi ningependa kumsikia Dr. Kasudia yeye akituambia ya kwamba kwa nini ulimbo ni kiboko ya mchipuko. Yaani ulimbo umewezaje kuwa kiboko ya mchipuko? Kwani watu hawaruki?
Kwa jinsi ninavyokutana na wateja unawasaidia na unawafikisha vizuri kabisa kileleni. Kuna kama mteja mmoja niliwahi kuongea naye kwenye audi moja, alisifia sana, amesema hajawahi kuona hiyo kitu, inampeleka na kuwa kama mwendawazimu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo inampeleka kwa wewe kabisa.
Sasa mechanism gani mwanaume asichepuke au kuna nini baina hapo ndani inamfanya mwanamke asitoke nje ya ndoa au mwanaume asitoke nje ya ndoa? Kuna mechanism gani kidogo tupe faida kuhusiana na hilo jambo?
Hilo ni ngumu, ni zaidi ya utamu unaosema ndio unafika.
Ni Dr. kwa sisi yako mtu ambie kuna faida gani
unajua tukizungumzia faida ya ulimbo, yani kwamba ni kitu gani kinachopelekea mpaka mtu anashindwa kutoka nje ya ndoa au inakuwa ni kiboko ya mchepuko. Kwamba maana neno kiboko ya mchepuko ni mtu anaridhika na kupata furaha ambayo hajawahi kuipata before.
ana kinai.
Yani hawezi tena kuexperience kwamba labda kuna mwanaume yoyote anaweza akanifanya mimi nikahisi hivi ninavyohisi. Kwa ndo yani ndo hii kaja sifa kuitwa kwamba ni kiboko ya mchepuko. Unajua asili ya watu wengi sana wanakuwa ni watu wa kutoka nje ya ndoa, lakini asilimia kubwa ya watu wanatoka nje ya ndoa ni wale watu wanao search for love.
Yaani natoa mfano kama ya kwamba unakuwa na mwanamke lakini jirani yako anakolola, waga anampa lift ya kumpeleka mjini na kumrudisha. Sasa ukapiga bubaa ukamnunulia Prado machozi.
Itakuwa mweu.
Sasa je, ataendelea kwenda kupanda lift ile?
Hawezi kupanda.
Itabidi yeye ndo amsaidie ndugu yake, amwambie bana, angalia hizi gari ndogo kwenye mashimo hizi.
Sasa na hii mimi nakwambia ni sawa sawa na Prado machozi ulimbo.
Utakuwa na
Hizi gari ndogo za kudumbukia kwenye mashimo sio nzuri.
Kweli Prado machozi, ulimbo Prado machozi.
Ni Prado machozi, new model.
Sasa ni kabla niongezee swali la dokta hapa. Profesa, basi ungewatambulisha vizuri maana kuna mmoja anauza hii ulimbo iko mezani pale kwenye dressing table pembeni, wanapakaa wote kwa pamoja na huyu mwanamke na mwanaume.
Sa ulimbo bahati nzuri anasema ulimbo ni 2 in 1.
Two in one.
Ndio maana kaitwa gusa unase. Kwa kuna mmoja anagusa, mmoja ananasa.
ananasa.
Kwa hiyo wote katika ule pale mchezo anafanyaje? Mchezo anaopata.
Anaupata.
Kwa hiyo ukiwa mwanaume mgusishe mwenzako atanasa, ukiwa mwanamke.
Vizuri sana.
Kwa hiyo mechanism akitumia mwanaume yote inampa impact, kwa sababu ulimbo genuine ukitoa sababu za kiafya katika sababu za enjoyment inataka physical contact. Kwa hiyo physical contact haiwezi kupatikana isipokuwa watu wawili.
Sawa sawa.
Kwa lazima mwanaume atatumia kwa ajili ya kumfurahisha mke wake au mwanamke atatumia kwa ajili ya kumfurahisha mume wake.
Kwa maana ni huyu anaweza kapakaa na huyu akapakaa kwa pamoja.
Whatever, lakini akipaka mmoja anafaa, akipaka wote wanafaa, kwa
Inafaa.
Pia anafaa
sababu lengo sitapatikana physical, kwa sababu akipaka mwanaume lazima atampakisha, atamgusa na katika physical
Yeah.
mwanamke.
contact, na akipaka mwanamke. Lakini hujui experience kubwa ambayo mimi
Au imewekwa kama aladaiti unapakaza huku na huku. Unaganda vizuri.
hujui experience nilikuwa nao mimi kuhusiana na mafuta ya ulimbo. Nature ya wengi wa customer wengi wanapenda kutumia mafuta ya ulimbo kama asili, ili mradi usifahamike kionjo. Unajua kuna watu wana akili mbovu. Anaweza kalaba mke wake ndo anatumia na mafuta ya ulimbo, akaona ile balaa anaipata kwa mke wake, anataka mshauri mchepuko. Bwana wewe, mbona umelala wewe? Kuna mafuta ngo.
Kuna utamu hupo huku.
Kuna nilikuwa nasoma documentary moja jana, naifuatilia katika watu wanakusifia ulimbo. Kuna mtu mmoja maeneo ya Zanzibar, ulimbo ameupa jina jipya,
Kama jina gani?
anauita mtambo wa asali.
Jambo la tai.
Yaani unafua utamu.
Faisal.
Kweli. Wewe kaupatia jina.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba je, unawezaje kuutumia ulimbo kwa njia ya private ili mradi secret ya mchezo wako ibadilike, yani isijulikane unatumia mbinu gani mchezoni. Kwa sababu ukiweka wazi mtu atakajua kumbe aniteka kwa ajili ya ulimbo huu. Umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kwa inabidi ulimbo utumie afu mtu asijue kama ila anagusa tu kanasa, lakini hajui ni kitu gani kimesababisha mpaka anase.
Unatumia ulimi.
Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya kutaka kuweza ku win battle ya kiboko ya mchepuko, ni kile kitendo cha kuweza kutumia ulimbo kama siri. Lakini hapa nikusikie maneno mengine Dr. Kasudia kuhusiana na ulimbo, maana una experience na ulimbo. Sasa hebu tupe maneno mawili matatu kuhusiana na ulimbo pia.
Maneno mawili matatu ni za ziada zaidi ni kutumia ulimbo utawasaidia sana watu kutunza mapenzi yao yakae katika hali ya usalama zaidi na kufurahi na maisha yao kwa kila siku.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni zaidi ya, sina zaidi ya hiyo.
Naam, Dr. JJ, kuhusiana na ulimbo, sijui sababu zingine za ziada kuhusiana na ulimbo mbali ya kiboko ya mchepuko inaweza kusaidia kitu gani?
Yani unajua kisiri kabisa kuhusiana na ulimbo kuna vitu vingi. Unajua kusema kiboko mchepuko ni sifa kubwa ambayo imebeba mjengo.
Haraka haraka kwa spidi, kimbia tuokoe muda, tuishie kwa dakika 15 zinatosha kwa siku ya leo.
Asante. Kwanza kuna kitu kingine hapa kama hali za uchafu za sehemu za siri za wanawake pia wanaume, inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondoa harufu mbaya kama tulivyosema, inasaidia kuondoa alaala, pia inasaidia kufanya hali ya mwanamke kurudi katika hali ya bikra. Sasa pia hilo lilikuwa kidogo ni swali, sijajua kwa mwanamke kuna mekanizmu gani inayofanya mpaka uke wake kurudi katika hali ya kubana kidogo.
Ndio. Kwa nitakimbia kumalizia hapo kuishia kwa dakika 15.
Labda unaweza kutusaidia.
Ulimbo una sababu nyingi, lakini leo tulikuwa tumebezi hasa kuna sababu ya kiboko ya mchepuko, lakini kuna sababu takribani kama 10 inafanya kazi na ulimbo, ikiwa mojawapo ni hiyo uliyosema inamsababisha mwanamke anakuwa yuko na standard sleeve.
Ndio.
Yaani anakuwa mwanamke ana sehemu ya asili ambayo inafiti kwa 100%, kwa sababu ulimbo unasaidia kurudisha afya ya uke. Kwa sababu ulimbo pia mbali ya enjoyment ni matibabu ya fungus, ya kuondoa bakteria, kuondoa harufu mbaya ukeni, kuongeza joto ukeni. Kwa hiyo ukiboresha uke, kwa ile free size inaondoka. Kwa hiyo the way unavyorudi katika size ya kawaida normal, kwa mfano labda mtu mwanamke alijifungua size ikaongezeka, kwa hiyo inabidi aanze kutumia mafuta ya ulimbo katika kujiadjust kurudi katika normal. The way unavyoweza kurudi normal unakuwa ni kama mwanamke mpya. Lakini it's not means kama inakurudisha usichana bikra, hapana, lakini unakuwa na size ambayo inaleta sana furaha na faraja. Kwa hiyo nafikiri Tukipata next time tutakupata muda wa kuchambua faida nyinginezo za mafuta ya ulimbo, jinsi gani mekanizmu inaweza kumfikisha mwanamke kileleni, na niisha kuchambua kama mwanzo. Kwa kumalizia tu ufupi ya kwamba kitendo cha size ya mwanamke kuwa ni ndogo, kitendo cha kuongezeka kwa joto, kitendo cha kuwepo cha fluid and lubricant, kitendo cha kuwepo cha harufu na flavor, automatically ni vitu kwa pamoja vinapelekea kuongeza chachu na hamasa katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaishia hapo. Tuko na ndugu yetu Dr. Kasudia. Kwa hiyo ukihitaji mafuta ya ulimbo unaweza kupata kwa Dr.
Okay, asante sana
nani hapa?
Kasudia.
Kasudia na ndugu Kwa hiyo tunashukuru sana kwa siku ya leo.
JJ Vivunde.